Mwingi ku maisha yao. Vraiment umasikini ishindwe ku maisha yao. Uko na in minute ya maombi, karibu, inua sauti yako, sema vile. Unaweza nisogezee hizi na nani na returu juu nijisikie viko mbali sana. Inua sauti yako, omba vile. Uko na in minute, uko na dakika moja ya kuomba vile. Piga mikono, kemea roho ya umasikini. Amen. Bakia wima, tutwale Apocalypse chapitre 2. Mina bakia na 29 minutes. Shimama tuheshimie neno, tusome Apocalypse chapitre 2 verset yake ya 9. Ufunuo sura yake ya pili mstari wa 9. Kama kuna mtu mwenye anapata atusomee Ufunuo sura yake ya pili na mstari wake wa 9. Nani mwanapata?
Naijua dhiki yako na umaskini wako,
Huyu ni Mungu anasema, najua ziki yako na umaskini. Hii verse iko très très puissant.
lakini u tajiri.
Lakini haukuwake maskini, unakuwaka tajiri.
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio,
Na mi najua vye watu wanakukritikaka,
bali ni sinagogi ya Shetani.
lakini ni sinagogi ya shetani.
Amina.
Tudeklare kitu 5 mkono ya droite, sema Mungu halije bure neno lako.
Mungu,
Unatuma hii neno na unajua niko hapa,
unatuma hili neno na unajua
manake ni message yangu hii, unisaidie nielewe na ibadilishe maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
manake ni unisaidie naibadilishe kwa jina la Yesu Kristo.
Salimia watu watatu, waambie umaskini sio fungo letu. Trois personnes waeleze kabisa, waambie umaskini Mungu hakutuandikia.
Umaskini sio fungu letu.
Shangilia Bwana kwa makofi. Mikono yako ingali kidogo, ongeza tena makofi zaidi. Tutatembea kiroho, tutatembea kiroho. Kuna bakia 28 minutes. Kamata sadaka ya bien, ukie ujiambatanishe na hii neno, waambie Mungu sitaki umaskini kwa maisha yangu. Kikapo kiko hapa eh? Sawa, chukua tu sadaka nzuri ukiwa ujiambatanisha na hii neno kabla sijaifundisha. Vile ndio ndatembea, tutatembea d'une manière prophétique. Chukua sadaka nzuri, jiconnecte kwa hii parole, ni parole yako. Kuko neno yenye nashukaka mpaka unaambia watu hii mkutano haiko yenu, ni juu yangu ndio waliorganize. So chukua sadaka nzuri, kimbia kwa wa kwanza, tia pale, ambie Mungu najiambatanisha na hii neno. Karibu sana na Mungu akubariki. Fanya vile.
Vile njo ndatembea posho mzima mbele nifundishe, ndakuwa naita watu kujiconnecter kuile parole. Wow, kia mbio sana, tia pale, waambie Mungu, je me connecte à cette onction, hii iko parole yangu, c'est ma prophétie. Takuwa na siku kidogo, lakini zitakuwa za maana. Ubarikiwe sana. Chukua na wewe sadaka yako nzuri, ufanye vile. Siwezi kufundisha parole ya pauvreté kisha nikuache mikono inakunjama, maana hakuna vile mimi nakiafanya hapa. Si réellement nakuletea délivrance contre pauvreté, na lazima mikono yako ijue kujiconnecter kuile parole.